TV tumetoka kuzungumza na shabiki mmojawapo wa Yanga. Sasa nipo shabiki wa Simba. Mwanangu unaitwa nani?
Mimi naitwa Fadhili Emmanuel.
Au sio mwanangu? Wewe ni mnyama.
Mimi mnyama kabisa mzee.
Mnyama kabisa. Au sio?
Yes.
Wewe sio Magoma?
Magoma ni wa kwetu sasa hivi kwa sababu ukiangalia kwa upande mwingine kama vile anatusaidia saidia kinamna fulani, maana anaponda sana Yanga. Kwa hiyo akiwaponda Yanga na sisi tunapata nguvu ya kuwaponda zaidi. Kwa hiyo Yanga sisi hatuwapendi.
Au sio? Tuende kwenye point mwanangu. Wiki hii naona mmezindua wiki ya Simba kuelekea Simba Day ambao mmezinduliwa Mikumi Morogoro, si ndio? Kuna mambo makubwa. Mmezindua jezi, sawa? Ambalo ni jambo kubwa zaidi. Unaizungumzia jezi ya msimu huu?
Jezi ya msimu huu ni kali sana kwa hata ukiangalia kwa quality yake, kile kitambaa kile, kile kitambaa nimekishika kwanza. Kile kitambaa ni kizuri sana.
Au sio mwanangu? Sasa usiku wa deni uchelewa anasema kucha, si ndio? Tarehe 8 mwanangu naenda kukutana na mtani. Vipi kikosi chako na kielezeaje?
Tarehe 8 kwanza hii tarehe 8 naifikiria sana. Hii tarehe 8 hii yani tunataka tuwafanye Yanga vibaya. Yaani ukisikia mwaka kisasi ndio huu hapa, maana sasa hivi tumesajili. Unajua wachezaji wenyewe ni vijana. Kwa hiyo yani kwanza tarehe 8 sisi tunaitia umri na vijana. Yaani Yanga si wana wazee wengi. Sisi hapa tuna vijana wengi, kwa hiyo sasa hapa tunaenda kupima wapi vijana na wapi wazee. Kwa hiyo hapo yani tarehe 8 tunaamini kwamba tunaenda kuwafanya vibaya sana Yanga.
Au sio mwanangu? Hizo ni tambo. Sasa Yanga wanasema tano sasa karudia vipi?
Tano uongo. Maana pale kuna kiungo mmoja hivi anaitwa Okejepha. Nesi watu wote wanamjua. Huyo hapo ndo tunaenda kumkabidhi pale namba 6 pale. Kwa hiyo wajiandae vizuri.
Au sio mwanangu? Sasa mwanangu, tisha neno la mwisho na waambiaje mashabiki wa Simba kuelekea Simba Day pamoja na mechi ya mtani?
Mimi ninachosema kitu cha mwisho na nawatakia kila la heri wana Simba wenzangu tarehe 28 hiyo, tarehe 23, tarehe 28 kwanza.
Tarehe 8.
Tarehe 8 tukaje pale kwa wingi ili tukasupport timu yetu kwa wingi. Mungu atasaidia tutapata matokeo.